Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, ni lazima nitabasamu, nicheke, nifurahi kwa sababu niko na chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi, chairman wa AQ with Youth. Labda una yapi leo ya kuambia watazamaji wetu wapendwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, watazamaji wapendwa wa AQ with Youth, leo nataka nibadilishe niseme AQ with Society, na tumekusudia kulitangaza hili kwamba kuna mabadiliko ya neno la mwisho, badala youth itakuwa ni society. Na sababu kubwa ya kubadilisha ni kwa sababu ya jamii imetuvuta katika mengine. Kweli sisi tulivyoanza, tulianza kulenga kusaidia vijana ili vijana wetu wasibaki na faragha ya kuwa hawana la kufanya, ikawa sisi twawasaidia kwa kile tunachojaliwa kukipata kwa wafadhili hasatan wa kutoka nje Oman na kwengineko. Lakini baadaye tukaona watu walivyoanza kuona tunavyosaidia wakatuvuta kwenye mambo mengine, na ikawa hatuwezi kukataa kuambia kwamba sisi twashughulika na vijana peke yake, kutokana na uhaba wa hizi taasisi za kheri au taasisi zinazoshughulikia mambo ya kijamii. Kwa hivyo tuweza kusema waliotufanya tubadilishe hili neno mwisho ni jamii yenyewe, tukalazimika sisi sasa si vijana peke yake, ikawa tuingia kwenye masala ya kusaidia wagonjwa na kuchimba visima na kujenga misikiti na madaris, kuwalipia watoto shule, na yote hii ni kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na usaidizi kutoka kwenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Hivyo kuanzia leo itakuwa ni AQ with Society, jukumu jamii yetu, jukumu letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuyafanya mengi, kwani umma wahitaji mengi, jamii yetu inahitaji usaidizi mwingi. Kwa ushirikiano wa pamoja, ndugu zangu, tutaweza kuinua mujtamaa wetu, wakiwa ni vijana, wakiwa ni wazee, wakiwa ni wanawake, wakiwa ni wanaume. Almuhim, kila ambapo tutaweza kuona na sisi tutakiwa tuwe na mchango hapo, tutakuwa na mchango wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki kwa rehema zake tuweze kuendelea na hii kazi mpaka mwisho wetu biidhnillahi Ta'ala, tupate mwisho uliokuwa mwema na tukumbukwe kwa kheri na kwa dua. Ya leo ni hayo tu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.